Habari ya asubuhi mtazamaji wangu. Ninaamini kwamba umeweza na kuamka ukiwa na matumaini tele tele. Ukiwa bado unasema kwamba hata kama hiyo jana, hiyo juzi, wiki iliyopita, mwaka uliopita sikuweza na kujibiwa, bado unaamini kwamba utaweza na kupokea majibu yako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yale maombi ambayo huwa unaomba, yani ile kufunga huwa unafunga, sio, yani si maombi tu ya bure tu, hayawezi na kupita tu bure bure tu, lakini ipo siku kuwa na matumaini na uamini kwamba yani kuna wakati wa Mwenyezi Mungu na hakika ataweza na kuyajibu maombi yako na utaweza na kufurahia. Usione kamwe kama ameweza na kukusahau, usione kwamba ni kama yani maombi yako ni kama hayafiki. Yanafika. Endelea tu na kumtumainia. Wakati yani mambo bado. Mwenyezi Mungu yani amekupangia mema. Anakuwazia mema. Anaendelea na kuangalia vipi ambavyo ataweza na kuyajibu tu maombi yako. Ataweza na kukupia kile ambacho ulikuwa unahitaji kutoka kwake. Maana wewe ni mtoto wake, anakujali na pia anakupenda. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu. Kaa tayari ili tukaweze na kuyapokea kutoka kwa Bwana pamoja nawe.
Mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninatumai ya kwamba Mungu amekuinua, amekubariki, amekuwezesha kuona ushindi wake, na unayo jambo la kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Basi ninakukaribisha ili tukaweze kuanza siku ya leo na baraka za Mwenyezi Mungu. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunainua jina lako, twasema asante kwa uaminifu wako na ukuu wako, Mungu wa Israeli. Mungu ambaye unatupenda, Mungu ambaye unatujali. Pokea sifa, pokea utukufu, uketie mahali pako patakatifu. Asubuhi ya leo tunao wingi wa shukurani kwa yale ambayo Mungu umetutendea siku ya leo. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Mungu usiyefananishwa na kiumbe chote hapa ulimwenguni na hata huko mbinguni. Baba, tunaomba ili ukapate kututangulia katika maisha yetu, tuongoze Mfalme, kwa maana ukituongoza tutaweza kushinda katika changamoto zote za ulimwengu huu. Na tunapoanza neno lako asubuhi ya leo, tunakuomba ili ukapate kuzungumza nasi na ukapate kutubariki kupitia kwa neno lako, Mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi wazo letu ya siku ya leo tutalipata kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu, mlango ni huo wa 4, mstari wa 35 hadi wa 41, na nitasoma. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vilevile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shatri, amelala juu ya mto. Akawaamsha, akawaambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Neno la Mungu asubuhi ya leo linazungumzia sana kuhusu Yesu ambaye aliye na uwezo wa kuuisha dhoruba ambazo zinatokea kila mara. Biblia inasema ya kwamba Yesu na wanafunzi wake walipokuwa katika huduma wakitembea, ilifika masaa ya usiku na wakaingia katika chombo ambacho kilikuwa kinawabeba katika bahari. Na Biblia inasema ya kwamba na Yesu ikafika wakati akaweza kulala katika hicho chombo, na wanafunzi wake walipokuwa wakiendelea, wakaanza kuona dhoruba, wakaanza kuona upepo. Biblia inasema upepo ukazidi, ukaanza kurusharusha kile chombo mpaka maji ikaanza kuingia katika kile chombo. Na hapo hapo wanafunzi wake wakaingiwa na hofu na wakaanza kuhangaika. Hawakujua ya kwamba wanaye Mungu ambaye anawaongoza katika hiyo safari. Wakaingiwa na hofu, imani yao ikapungua. Hawakuelewa ya kwamba wanatembea na Yesu ambaye ni muweza wa yote. Wakaanza kupiga nduru, wakaanza kufadhaika. Yesu akawauliza, nyinyi mbona mko na hofu? Nyinyi mbona mko na imani haba? Asubuhi ya leo ninaongea na wewe mpendwa, ambaye moyo wako umejaa hofu, moyo wako umejaa kilio, moyo wako umeanza kuyumbayumba. Ni kuahidi ya kwamba tunaye Yesu ambaye anatujua na anatuelewa. Tunatembea na Yesu ambaye amejaa uwezo. Hata pepo zinamjua, hata upepo unamuelewa, hata upepo unamtii. Asubuhi ya leo, leo ya kwamba yale ambayo unayapitia, upepo ambao umetokea katika maisha yako, mambo ambayo yamekutia hofu asubuhi ya leo, elewa ya kwamba Mungu anayaona, Mungu anayatazama, Yesu anayaona. Yesu aliyetembea katika hiki chombo akiwa na wanafunzi wake ndiye Yesu na ndiye Mungu ambaye amekuamsha, ndiye Mungu ambaye amekutia uhai siku ya leo, na anakuahidi ya kwamba yuko pamoja nawe. Huyu Yesu alipigania wanafunzi wake mpaka upepo na dhoruba zikaweza kutulia. Ataweza kukupigania asubuhi ya leo kama utaenda kuamini ya kwamba anaweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usife moyo wewe ambaye una hofu maishani mwako, elewa ya kwamba tunaye Mungu ambaye anatujua, anatupigania kila hali, anatujua, anatutazama, kwa maana alitazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika bahari na aliweza kuwashika mkono, aliweza kuwaokoa. Mungu wa Israeli atakuokoa asubuhi ya leo. Yesu ataweza kukuokoa katika hiyo hali ambayo ulioko sasa. Kwa hivyo usife moyo, jipe nguvu, endelea na safari, kwa maana Mungu anakujali. Yesu anajua yale ambayo yametokea maishani mwako. Usife moyo, usihofu, zidi kuamini, naye Mungu ataweza kukuokoa katika hiyo changamoto ambayo umepitia siku ya leo. Asubuhi ya leo usife moyo, Mungu anakutazama mahali ulipo. Mungu anakuona katika hali uliyoko sasa na ataweza kukuokoa. Aliokoa wanafunzi, aliuisha bahari, aliuisha upepo na safari ikawa ya amani. Mungu ataweza kufanikisha maisha yako siku ya leo. Ataweza kufanikisha siku ya leo yale ambayo unayaona ya ambayo ni magumu na mazito.
Mungu ataweza kuyakamata, Mungu ataweza kuyashika na utaweza kushuhudia ukuu wake. Kwa sababu hata baadaye walishangaa, huyu ni nani ambaye hata upepo unamtii? Kwa hivyo huyo Mungu yuko hata sasa, ataweza kukupigania, ataweza kukushindania katika hiyo hali ambayo ni ngumu. Mungu akusaidie sana. Mungu atubariki na abariki neno lake. Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu wa ajabu, twasema asante asubuhi ya leo. Mungu ambaye ulitembea na wanafunzi wako, Mungu ambaye ulitembea na watumishi wako na ukaweza kuwapigania katika hali ambayo ilikuwa ngumu. Baba wetu, tunakuomba ukatupiganie siku ya leo, tupiganie katika kila hali, uisha kila upepo, uisha kila dhoruba ambayo imetokea katika maishani mwetu, ambayo imetokea katika maisha ya mpendwa asubuhi ya leo, ili akapate kushuhudia kama jinsi watumishi wako waliweza kushuhudia ya kwamba hata upepo unakutii na wakashuhudia nguvu zako. Wacha wapendwa wakaweza kushuhudia nguvu zako na uwezo wako siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amina. Mungu akaweze kutembea nanyi katika hiyo hali ambayo ni ngumu na nzito maishani mwenu.
Yesu ambaye yuko na uwezo wa kutuliza bahari. Imani ya wanafunzi hakika kwa wakati uliweza na kupungua. Wakaweza na kusahau kwamba kuna Yesu ambaye yuko katikati yao, ambaye ni mtuliza bahari, ambaye yuko na uweza wa kuweza na kuamuru bahari ikaweze na kutulia na ikatulia. Imani yao ikaweza na kupungua. Lakini wakati ambapo waliweza na kuuliza Yesu, yani uko pale, uko sawa wakati ambapo tunaangamia? Lakini Yesu akaweza na kutuliza bahari, mambo yakawa shwari. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, kama vile ambavyo tumeweza na kuhimizwa, angalia sana imani yako isije ikapungua. Endelea tuna kuamini kwamba huwa unamtumikia, unaabudu Mungu ambaye Yesu ambaye ni mtuliza bahari. Hata dhoruba ikaweza na kuinuka namna gani, hata bahari ikaweza na kuchafuka namna gani, maisha yako yaweza na kufikia mahali uone kwamba ni kweli haya yameweza na kuchafuka, ni kweli changamoto ni hizi zimeweza na kukuja kama zinafuatana, shida ni hizi, ni kama zimeweza na kutumwa kwangu. Hapana, usione kwamba zimetumwa. Kuna Mungu ambaye yuko pamoja nawe. Ita huyo Yesu ambaye anaweza na kutuliza bahari, ako na huo uwezo, hata ataweza na kutuliza familia yako, ataweza na kutuliza maisha yako, ataweza na kutuliza ndoa yako, ataweza na kufika katika maisha yako, na ataweza na kukujibu, ataweza na kukuinua tena. Haijalishi unaona kwamba maisha yameweza na kufika wapi, unaona kwamba ni kweli, yani sina nguvu ya kuweza na kuendelea, hii biashara yangu ilikuwa hivi na sasa iko namna hii. Uoni kwamba yani unaona kwamba ni kama matumaini yako yanadidimia, uoni kuinuka tena. Ona kuinuka tena, maana ukimtumainia huyu Yesu ambaye yuko na uwezo wa kutuliza bahari, hata kwa sasa hizo nguvu ziko na anaweza na kutuliza mambo yako na yakawa shwari. Haijalishi hiyo dhoruba imeweza na kuinuka ikiwa na nguvu ya aina gani. Kuna Yesu ambaye anaishinda nguvu, kuna Yesu ambaye anashinda yoyote nguvu, na hakika ataweza na kutuliza yote ambayo unaona kwamba ni kama yanakushinda, ni kama yanakuangusha. Utainuka, mtazamaji wangu, kama utaendelea na kumtumainia na kuliitia jina ya huyu Yesu, hakika ni muweza. Ninakutakia siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na neema yake ikutoshe. Bye bye.